Kati ya kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo na kuwafurahisha sana wana Msimbazi basi ni kile kitendo cha Henock Inonga Banga kuweza kuitwa katika kikosi chake cha taifa ndani ya DRC Congo, ambapo basi tulishuhudia pia wakali wengine wengi ambao wanatokea DR Congo walipo ndani ya Simba Sport Club, walipo ndani ya klabu ya Yanga hawakufanikiwa kuitwa, lakini kuitwa kwa Henock Inonga Banga basi kuliweza kuzua sana mjadala. Sasa nipo hapo basi kuweza kukujulisha kile kilichotokea mara baada ya mchezaji huyo kuaminika. Basi ni kwamba Henock Banga ameenda kuzua tena gumzo, ni moto wa kuotelea mbali. Kivipi? Bana, beki wa Simba Sport Club Henock Inonga Banga amecheza dakika zote 90. Yaani nakukumbusha tu kwamba amecheza dakika zote 90 katika mchezo wa kirafiki akiwa na uzi wa timu ya taifa ya DR Congo. Nazungumzia Congo DRC maarufu kama The Leopard. Beki huyu amekuwa na kiwango bora sana katika mchezo huu, hali iliyosababisha kocha wake asimtoe kwa dakika zote 90 katika mchezo huu ambao Burkina Faso wameichapa Congo bao 1-0. Nyota wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki alikuwepo benchi, hakupata wasaa wa kuingia katika mchezo huu. Bao pekee la Burkina Faso basi ni kwambe tu kwamba limefungwa na nyota wao Bertrand Traore. Unaambiwa bana beki huyo anakaba hadi mashirika wa Burkina Faso basi wakapagaa. Yaani tunaweza kusema kwamba amewapagaisha basi timu pinzani, yani wamepagawa. Ni mchezaji wa namna gani huu? Mchezaji ametokea wapi? Hii imekaa vipi bana? Hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji na tunapenda positive way kama hizi hapa. Bana, nikapitia comment baadhi za wadau katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa anasema kwamba asingecheza Inonga wangetoka sare. Aisee, haya bwana. Lakini huyu mwingine anasema kwamba ewa mtu kazi. Huyu mwingine anasema kwamba sawa lakini katobolewa. Huyu mwingine anasema kwamba aongezewe mkataba haraka huyu, aongezewe mkataba haraka huyu. Wamesema kwamba Aziz Ki vipi, aliitwa Burkina Faso ama aliitwa lakini hakupata nafasi ya kuingia uwanjani, alisugua tu benchi. Huyu anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba angewaka. Haya, huyu mwingine anasema kwamba waambie ukweli tu. Haya bana, huyu hapa anasema kwamba Henock Inonga amefungwa na Aziz Ki. Huyu anasema kwamba pongezi kwake kwa kupoteza mchezo. Ndo vitu kama hivyo basi. Hapa tunaona kuna Usimba na Uyanga ndani yake. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo chini uniambie vipi kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kukusogezea hapa, uniambie basi kunako comment section. Dream Online TV, Rehema Kavishe langu jina. Till next time, bye bye.